Nimepigwa kweli kweli. Lakini tofauti ambayo hawakuijua na hawataijua, kwa namna walivyonipiga, badala ya mimi kupiga magoti, nilisema nitabaki na Mungu wangu. Nibora nife nimesimama kuliko niishi kwa dhuluma nimepiga magoti. Kwa mimi nilijiamulia mapema nikajitoa sadaka. Kama ikimpendeza Mungu nikapigwa risasi, basi Mungu atatoa majibu yake. Tukajipanga namna ya kukabiliana na watu hawa. Tukajipanga. Mashambulizi mengi yakaelekezwa kaskazini, Kilimanjaro, Arusha. Tumeumizwa kweli na tumeumizwa sana. Na kiukweli sio tumeumizwa sisi wa Chadema pekee, wameumizwa hata wa chama chao wanaotoka kaskazini. Ubaguzi huu hatukuzoea katika historia ya nchi yetu. Tumekuwa ni wamoja, tumejenga taifa moja linalopendana wote, hatukuwa na ubaguzi wa kikanda wala wa kikabila. Haya mambo tunayaona awamu ya tano. Lakini niwatie faraja ndugu zangu wa Hai, kila jambo jema lina gharama yake. Kila jambo jema lina nini? Lina gharama yake. Gharama ya neema ama gharama ya ukombozi, gharama ya uhuru wa watu wetu, lazima wengine waumie. Hakuna vita isiyo na majeruhi. Tunachokipigania Chadema leo, na imani mimi na ninyi wote na wenzetu wengi, sio ubunge wala udiwani. Cha kwanza na cha msingi sana ni uhuru wa watu wetu. Uhuru. Na hapa ndiko nakopishana na Magufuli na serikali yake. Tunataka taifa la Tanzania lenye uhuru. Ukiamua kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi uwe na usisumbuliwe na mtu yote. Ukiamua kuwa mwanachama wa Chadema uwe na usisumbuliwe na nani? Na mtu yote. Kwamba kila mmoja wetu aiheshimu katiba na sheria za nchi. Ukiamua kutokuwa na chama chochote cha siasa, ruksa. Lakini leo tunaona ndani ya nchi yetu uhuru huo umekwisha, au unajaribu kuminywa uhuru huo. Kwamba wewe ukiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ni raia daraja la kwanza. Ukiwa mwanachama wa chama kingine cha siasa wewe ni daraja la pili, hususan Chadema. Maana viko vyama vingine vya upinzani ambavyo vinajiita vyama vya upinzani lakini viko kwenye ndoa na Chama cha Mapinduzi. Si mnawaelewa eh? Vipo hivyo. Lakini bahati nzuri wananchi wanavijua, viko irrelevant. Havisaidii chochote. Watu wanaganga njaa zao, lazima tutarajie mambo kama hayo. Tunaona namna watu wanavyoumizwa. Siasa za kihuni huni za kununua watu na kuwalazimisha kujiunga na chama chao. Kile chama tulichokuwa tunashindana nacho zamani hakipo tena. Leo tuna chama dola ambacho kinatumia fursa za kiserikali, mali za Watanzania wote kuneemesha kikundi chao. CCM wana uwezo wa kushinda uchaguzi ulio huru na haki nchi leo? Hawana. Kwa hiyo vita unavyoona anapigana mkuu wa wilaya huku na watendaji wanajua tukienda kwenye sanduku la kura tunawapiga asubuhi kabla ya misa ya kwanza. Lakini wajibu huu tutaufanya kwa maumivu makubwa. Sikuja Hai, nilikwenda kuijenga Chadema nchi nzima.
Nikitoka mahakamani na nikuta niko Lindi. Nikitoka Lindi, Mtwara, Ruvuma, nikitoka Kigoma, Tabora, nimezunguka hii nchi kuanzia 2015 labda mara 4. Jimbo kwa jimbo, mkoa kwa mkoa. Lakini napenda kuambia tumejenga chama kweli kweli. Na kwa makusudi tu tulisema mpango wetu wala tusiutangaze. Watakutana nao huko mbele ya safari. Tulianza kachama kadogo. Leo tuna mtandao mkubwa wa chama kwenye kila kitongoji, kila kijiji, nchi nzima. Kwa hiyo usikae Tela pale na Rumu ukafikiri Chadema iko Tela. Chadema iko Mtwara, iko Lindi, iko Kigoma, iko Tabora, iko Katavi, nenda Rukwa, nenda Songwe, nenda Mbeya, Iringa, Morogoro, Dodoma, Singida, Manyara, Kilimanjaro, Arusha, Tanga, nenda Pemba, nenda Zanzibar, Unguja. Tumejenga chama serious party. Na wanajua. Nyewe mnaona watendaji wa kata wanaitwa Dar es Salaam Ikulu, mnafikiri wanapelekwa Ikulu kufanya nini? Wanajua joto lililoko chini. Kwa hiyo uchaguzi huu ambao mmekuwa mnaelezwa hapa umetengenezewa kanuni na miongozo na maelekezo mengine ambayo sio rasmi kama hayo ya Ikulu. Maafisa wa usalama wa taifa walichukuliwa wote, mikoa yote, wilaya zote, wakaenda Ikulu. Kila mmoja ahakikishe CCM inashinda. Jambo moja ambalo wameelezwa walifanye kwa kadiri inavyowezekana, waiepushe CCM na aibu. Na njia pekee ya kuiepusha CCM na aibu, wajitahidi wazuie uchaguzi usifike hatua ya kupiga kura. Kwa hiyo ukiangalia masharti ya kanuni na miongozo hii ni mambo ya kucomplicate process nzima ya uchaguzi ili wawaengue wapinzani. Kwa hiyo CCM ameamua kuwa mchezaji, ameamua kuwa linesman kwenye mpira, ameamua kuwa referee, na zaidi ameamua kuwa goalkeeper wa timu ya upinzani. Lakini sisi tunawaambia kwamba tunafanya kila jambo kwa matumaini, wala hatuwezi kukata tamaa na wala hatutaingia hofu, kwa sababu tuko wengi na tunajua Mungu yuko upande wa wengi.